Simba ni miongoni mwa wanyamapori wakuu watano kwenye hifadhi za taifa. Kwenye hifadhi za taifa Mikumi, Serengeti na Ngorongoro utakutana na simba mkuu wa nyika. Ana uwezo mkubwa. Tofauti ya simba jike na dume ni muonekano wao. Simba dume ana kichwa kikubwa kilichozungukwa na manyoya mengi. Kiwango cha kuishi simba aliyeko porini na anayefugwa kinatofautiana. Simba aliyeko porini kiwango cha kuishi ni miaka 15, wakati simba anayefugwa kiwango cha kuishi ni kati ya miaka 25 hadi 30. Moja ya sababu zinazofanya simba wa porini kuishi muda mfupi kuliko yule anayefugwa ni changamoto ya uwindaji. Simba tegemeo kubwa la mlo wake ni nyama na ni baada ya kufanya mawindo. Mkuu wa kaya katika familia ya simba ni simba jike. Simba jike ndiyo hufanya mawindo mara kwa mara na kisha kuleta chakula kwa ajili ya familia yake. Uzito alionao simba dume eneo la kichwa linamsababishia kutofanya mawindo mara kwa mara na simba jike kuwa mwindaji mkuu. Mlo unapopatikana, simba dume, yaani baba mkuu wa kaya, ndiyo anaongoza kuanza kula chakula, wakifuata watoto kisha mama. Umri mkubwa wa simba dume ni kati ya changamoto zinazomfanya kuishi kwa miaka michache pia, kwa kuwa atapunguza muda wa kufanya mawindo, kwa kuwa kipindi hicho anakuwa amepungukiwa nguvu nyingi za kufanya mawindo na kuhatarisha maisha yake na hatimaye kifo. Wanyama hawa katika makala hii wameletwa kwa ajili ya maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam. Christina Mwakangale, Nipashe Digital.